Karibu tena. Ishara kuwa zimewadia sana wakati wa makala yetu hii leo, Kilimo Biashara, ambapo baada ya kuhitimu kama rubani katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Wilson na kukosa kazi ya kudumu kwenye taaluma hiyo, Teddy Aradi Lari alijitosa katika kilimo cha nyanya ndani ya kivungio ama greenhouse ili kuwekeza kwa mapato zaidi. Nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu ambaye anashughulikia masala ya kilimo.
Akizungumza akiwa kwenye kilimo chake katika eneo la Kitale, Teddy amedokezea kuwa baada ya kuelimishwa na kampuni ya Synnefa mambo ya kivungulio na kupewa vifaa vya kipekee ambavyo vilimwezesha yeye kutengeneza kivungulio hicho cha nyanya mwaka mmoja uliopita.
Kwa majina naitwa Teddy Aradi Lari Elega. Natoka Kitale. Nilisoma katika shule ya upili ya Kakamega High School. Baada ya kumaliza high school yangu nikaenda nikafanya piloting Wilson Airport. Baada ya pale nikaamua kufanya ukulima as an investment. Nimekuwa nikifanya ukulima for the last 2 years. Hii greenhouse nime set up like one year ago. Basically nimepanda nyanya hapa ndani. Sasa greenhouse vile mnaona ni ya chuma. Hii ni support system ya kupanda ambayo inafuata. Tukitoka kwa tanki ya maji inakuja hapa hapa ndani, alafu system yetu ni unique. System yetu iko na sensors ambapo ikifika saa 10 ya jioni maji yenyewe inajifungua.
Aidha, Teddy amesema kuwa kampuni hiyo baada ya kumpa mkulima vifaa vya kutengeneza kivungulio, basi tena haina budi kumpa mkulima mtaalamu wa masuala ya greenhouse atakayemwelekeza mkulima katika kazi zake shambani. Hii ni baada ya wataalamu hao kuelewa wakulima wengi hawana ujuzi wa kutosha wa kuendesha ukulima wa ndani ya kivungulio.
So the main challenge na greenhouse ni lack of experience. Many farmers hawana experience. But company yenye iliniletea greenhouse inaitwa Synnefa, wanakupatia agronomist ambaye anakuelekeza na challenges zote za greenhouse na what to do in case kuna shida yoyote.
Mkulima huyu ametoa wito kwa vijana wakumbatie kilimo kama njia ya kujiajiri pasi na kungoja kuajiriwa. Ikumbuke kuwa kando na nyanya zilizomo kwenye kivungulio, Teddy amepanda sukuma wiki, kabeji aina ya Glory ambayo inapendwa na wengi, pilipili hoho, maharagwe na pia amefuga ng'ombe wa maziwa wanaomupa mbolea ya kunyunyuzia mimea wake.
Sihi kuwa kilimo inalipa, na wasihi vijana msiweke akili yote kwa ajira za serikali. The safest way unaweza kuwa na ajira ni kujiajiri mwenyewe kutumia kilimo. Pesa inatoka kwa mchanga, mchanga inalipa.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.